Kama mbingu ilivyoinuka juu ya nchi, ndivyo rehema kwa wamchao. Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo ilivyo.
Tunaendelea na mafunzo yale tulianza jana kuhusiana na the power of prayer and fasting. The power of prayer and fasting. Sitarudi mahali tulifika jana, lakini tulimalizia kwa shuhuda. Kulikuwa na shuhuda za wokovu, watu ambao walikuwa vichwa gumu, wamekataa kumpokea Yesu, na wapendwa wao wakawaombea kwa kufunga na kuomba, na kisha wakaweza kuweza kupata wokovu. Tuna ushuhuda mwingine tulipata wa mtu aliyekosa kazi, lakini wakati alichukua nafasi yake ya kuomba na kufunga akaweza kupata kazi na akaweza kubarikiwa. Na ya mwisho sana ilikuwa ya mchungaji. By then hakuwa pastor, alikuwa tu ameokoka, lakini kuna addiction fulani alikuwa nayo katika maisha yake. Na baada ya kuokoka, unajua addictions zingine haiwezi kukuacha tu hivi hivi rahisi, kama ni ulevi ama mambo mengine, unapata bado yanakufuata. Huyo mtumishi wa Bwana alipokuwa akisoma neno la Bwana akapata ya kwamba mambo mengine yanahitaji uombe na ufunge. Na alipofunga kwa siku 3 akaweza kukombolewa na hiyo shida ambayo alikuwa nayo. Na tunaendelea siku ya leo, na andiko lile tutasoma ni katika Marko 9. Unajua tu pale, lakini ni vizuri kusoma Marko 9 mstari wake wa 29, 29. Mark 9 verse 29. Neno linasema hivi: He replied, this kind can come out only by prayer and fasting. Ukisoma hicho kitabu chote, hiyo the whole chapter, utapata ya kwamba wanafunzi wa Yesu, wakati Yesu hakuwa pamoja nao, kwa sababu Yesu alikuwa kwenye mlima, ule mlima tunaita wa Transfiguration, mahali alienda akabadilishwa. Alikuwa tu na wanafunzi wachache, wale wa karibu naye ndio walikuwa wameenda naye mahali pale. Na wakati alikuwa anateremka akishuka kwenye mlima, akakutana na wanafunzi wake wakiwa wako na changamoto kubwa sana. Walikuwa wameletewa kijana ambaye kutoka kuzaliwa kwake alikuwa amepagawa na mapepo. Hayo mapepo yalikuwa yakimshika yanamfanya aconverse, aanguke, na hizo mapepo zilikuwa zinamwangusha kwa maji ama kwa moto. Na baba yake akaona aende kwa wanafunzi wa Yesu ili wakaweze kumsaidia, lakini hawangeweza. Waling'ang'ana, wakang'ang'ana, wakang'ang'ana na pepo haitoki. Sasa Yesu anaposhuka kutoka katika uwepo wa Bwana, anakutana na hii changamoto ambayo ilikuwa na wanafunzi wake ya kwamba hii pepo imekataa kutoka. Na Yesu Kristo aliposhuka, alishuka na akaweza kuchukua usukani, akaweza kutoa ile pepo. Ukisoma katika verse 21 to 27, ile demon iliweza kutoka ikaacha yule kijana akawa huru. Na tunaona ya kwamba wakati wanafunzi wa Yesu walilemewa, wakajiuliza kwa nini. Kumbuka wanafunzi wa Yesu kuna wakati hapo mbeleni walikuwa wametumwa na Yesu katika mission, na wakapewa authority waende wahubiri neno na wa cast out demons, na waka cast out na zikatoka. Lakini this time round wamepatana na pepo kichwa yenye haitoki, hata wakikemea wafanye nini haiendi. Na wakati mwingine unapataga tunapatana na changamoto za aina ile, umeomba, umefanya kila kitu na hali yako ibadiliki, unakuwa so frustrated. Wakati mwingine tunapatana na changamoto kama hiyo iliyokuwa na wanafunzi wa Yesu. Yesu Kristo alikuja akasolve hiyo problem, akamkomboa yule kijana, na baadaye ndio tunaona wanafunzi wake wanamwendea, wanamuuliza, mbona hatukufanikiwa kutoa hii pepo? Na Hapo tumesoma ndio Yesu aliwapatia jawabu akawaambia ya kwamba mapepo kama haya yanatoka tu wakati kuna kuomba na kufunga. Na tunaona ya kwamba Yesu Kristo yeye alikuwa ni mtu wa maombi, alikuwa wa maombi na kufunga, ilikuwa ni lifestyle yake. Kwa hivyo yeye hakukuwa na changamoto yeyote kutoa ile pepo, kwa sababu alizoea kukaa katika uwepo wa Bwana na alizoea kupractice prayer and fasting, na kwa hivyo haikuwa jambo gumu. In fact, ukisoma pale unaona ya kwamba hiyo pepo ilipomuona tu Yesu ndio ilianza kumisbehave. Labda wakati disciples walikuwa wanang'ang'ana nayo ilikuwa imekaa tu. Sijui kama unajua mapepo zingine zinajifanya. Inakaa tu haifanyi kitu, hata unaweza omba na mtu anafunga tu macho hivi na haonyeshi kama ako possessed. Unajua tumezoea wale wako na mapepo, labda mtu anatoa sauti, anajigaragaza, anafanya vituko. Labda wakati wanafunzi walikuwa wanakemea hii pepo, ilikuwa imekaa tu hivi na wazubaisha. Lakini wakati tu ilimuona Yesu, ikaanza kutoa kelele, ikaanza kuagusha yule kijana na kumtesa. Na Yesu Kristo mara moja akaweza kuitoa. Hii inatuonyesha ya kwamba tunapaswa tuzoee kuwa watu wa kuomba na kufunga, kwa sababu hali zingine ambazo tunakabiliana nazo ni hali ngumu, hatutaziweza kama tunataka kukula kila wakati. Utapata ya kwamba haitawezekana. Labda inaweza kuwa huja embrace hii discipline ya kuomba na kufunga. Mimi huwa nasema hivi, labda wale wanatutazama hawajazoea. Nashukuru Mungu sasa katika kanisa kuna wale wamejicommit kwa hii. Unaweza kuwa hujazoea, usianze tu ati siku tatu na unasema utafanya dry. Hapana, mtu huwa anaanza tu pole pole. Unaanza pole pole, unaweza anza useme sita kula breakfast na lunch, jioni tena ukule. Kitoboa hiyo siku, next week chukua siku nzima useme hautachukua breakfast, hautachukua lunch na supper. Uendelee hivyo mpaka ufike mahali ambapo sasa umeshazoea physically, umezoea spiritually, umekuwa strong na unaanza kuzoea kufanya prayer and fasting. Kwa sababu katika hii dunia kuna pingamizi nyingi sana sana sana. Shetani anatupinga kwa kila kona. Labda umesoma vizuri, na unajua mtu akisoma na kona matumaini makubwa sana ya kwamba baada ya kusoma mimi nitapata kazi, na unatoka kwa masomo unakaa nje. Wengine wale hawajaamini wanaenda wanatoa hongo, wanafanya vituko za kila aina na wanapata kazi, na wewe uko tu pale. Labda unajiuliza maswali magumu, mbona Mungu wale hawajaokoka hawang'ang'ani, mimi nang'ang'ana hapa na mimi huwa naomba, mimi huwa najitolea kukutumikia. Lakini jawabu ni kwamba shetani anatupinga sana. Na kwa hivyo ili tuwe na nguvu tuweze ku experience breakthrough, ni lazima tukaweze kuwa watu wa kuomba na kufunga, kwa sababu hali zingine ili tukaweze kupata breakthrough in the heavenlies lazima tujifunze kuomba na kufunga. Godly prayer with fasting releases breakthrough. Wakati tunaomba na tunafunga, unapata ya kwamba kuna upenyo fulani unaachiliwa katika maisha yetu. Wakati mwingine unaweza pata hata katika maisha yako ya kiroho umekaa tu mdhaifu mdhaifu, hauna nguvu, kuna mambo mengine wengine wakifanya wewe unaona huwezi. Ni ya muhimu sana kujitoa katika kutafuta uso wa Bwana kwa maombi na kufunga. Utapata ya kwamba utapata great breakthrough. Katika Luke 4:14 tunaona Yesu Kristo baada ya kufunga siku 40, alifast 40 days and 40 nights, alirudi kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Wakati tunaomba na tunafunga, tunapata nguvu za Roho Mtakatifu, tunapata kuinuliwa. Unapata ya kwamba mambo mengine ulikuwa una struggle nayo, sasa haung'ang'ani. Labda tu unaomba tu, maombi tu kidogo na jambo linafanyika, kwa sababu kuna upako, kuna nguvu ambazo zimeachiliwa katika maisha yako. Tunaona ya kwamba Yesu Kristo ijapokuwa alikuwa anatembea continually akiwa na upako wa Roho Mtakatifu, lakini wakati huu alifast for 40 days, kuna Kuna kitu kiliachiliwa katika maisha yake. Alifika katika dimension nyingine katika maombi na akapata upako zaidi kwa sababu ya maombi ya kufunga. Wakati unajitenga na unaenda kutafuta uso wa Bwana kwa maombi na kufunga, tarajia ya kwamba hautabaki pale. Unajua wakati mwingine hatuinuki na hatubarikiwi maana matarajio yetu hakuna. Unaona tu kama ni religious activity unafanya, na baada ya hiyo maisha yanaendelea kama kawaida. Ningetaka nikutie changamoto, amini ya kwamba unapoomba na kufunga kuna nguvu fulani zinaachiliwa za kuweza kupata upenyo. Unainuka kiwango kingine, hautabaki pale tu. Haiwezekani ya kwamba mtu anatembea kwa karibu na Mungu, unaomba, unafunga, unajinyima starehe zako, unajinyima raha zako, na kisha utoshane tu na wale watu wengine ambao wanaishi tu raha mstarehe. Haiwezekani hivyo. Wakati tunafunga na kuomba, tunaweza kupata upako katika maisha yetu. Nisikia dada mmoja akishuhudia kwa redio, akasema ya kwamba alipatwa na shida ya kijamii, akawa ako na stress. Unajua ukiwa na stress, pressure huwa inainuka. Sasa stress ika affect hii mishipa ya macho. Pole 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 akaanza kupotewa na macho. Na unajua unapopatwa na shida kama hiyo, umezaliwa ukiona vizuri, uko sawa. Sasa watu wengi walimuadvise wakamwambia huu ni uchawi. Sasa akaanza kurukaruka kila mahali kila mahali akitafuta msaada. Na mojawapo ya mahali alienda kupata muujiza, nilisikia akishuhudia ya kwamba aliona kwa kabisa. Wakati alienda akakanyaga carpet fulani ilikuwa hapo, alifunguka macho. Na akionyeshwa vitu alikuwa anasema hii ni color fulani, hii ni color fulani, hii ni red, hii ni yellow. Watu wanashangilia, wanashangilia. Lakini baada tu ya kutoka hivi macho yakarudi vile. Aliteseka sana. Si mapenzi ya Mungu watu wateseke mikononi mwa watu wa binafsi, watu wa kujijengea majina, watu wa kutafuta pesa. It's not the will of God. Kwa sababu Mungu wetu vile alifanya miujiza wakati ule, hata saa hii bado anafanya miujiza. Inahitajika watu wawe na imani, tuinuke, tumwamini, tujiachilie kwake ili atutumie, ili utukufu wa Mungu udhihirike. Wale watu wamefungwa wafunguliwe. Wale watu wako kwenye giza wapate kuona nuru. Unajua wakati muujiza unatendeka, muujiza tu mmoja unavuta watu wengi sana kwa Yesu. Watu wanaangalia, wanaona kweli huyu ni Mungu na wanaokoka. Na tunahitaji hiyo miujiza. Utarealize wakati mitume walikuwa wanatumiwa kwa ishara na miujiza, watu walikuwa wanatokea kwa idadi kubwa, wanaokoka. Siku hizi watu mioyo yao imekuwa gumu, wanahitaji kuona miujiza ya Mungu na kazi ya Bwana ikitendeka kupitia kwa watumishi wa Mungu ambao wamejiachilia kwa Mungu. Lakini labda uko hapo unaniambia hapana, hiyo ni kazi ya pastor, hiyo ni kazi ya mabishop, hiyo ni kazi ya apostles. Hapana. Ukisoma neno the Great Commission ni ya kanisa la Yesu, sio ya watu wachache, believers. Na ninaamini wale wako hapa ni believers. Kama wewe ni mwaminio, nipungie mkono hivi. Hilo neno ni lako. Tumepewa nguvu na mamlaka. Tunaomba na watu wanapona. Na swali labda liko katika mawazo yako, unajiuliza, na mbona niliomba na so and so akakufa, so and so akakufa? Ningetaka nikuambie kazi yetu ni kuomba. Matokeo tunaachia nani? Tunaachia Mungu, kwa sababu wakati mwingine Mungu ndiye anaamua huyu mtu nitamponya, arudi katika uhai, afanye kazi yangu, ama ashughulike na mambo yake, ama nitamponya kabisa. Kuna wakati mmoja nilikuwa naongea na mmoja, akawa amekwazika sana kwa sababu aliamini sana ya kwamba mama yake ambaye alikuwa mgonjwa angepona na akuwe sawa, aendelee na maisha. Lakini badala ya kupona alienda akakufa. Na akawa ananiuliza, does it mean Mungu hakusikia hiyo maombi? Wakati mwingine tujue God is sovereign, na si wakati wote atatufunulia mambo yote, na hiyo isikuvunje moyo. Endelea tu kutia bidii, endelea kumwamini Mungu, na yeye ndiye ataamua vile atakavyojibu. Hata mimi nimewahi omba na watu wengi sana, na nikawa na imani kubwa sana. Mtumishi mmoja wa Bwana ambaye alikuwa pia ni intercessor mkuu na mwandishi wa vitabu anaitwa E.M. Bound, anasema hivi, God's cause is committed to men. God commits himself to men. Praying men are the vice regents of God. They do his work and carry out his plan. Mungu wetu ametuaminia kazi yake. Na hii kazi amewaaminia watu ambao ni waombaji, watu ambao wanashirikiana na yeye kufanya kazi kupitia kwa maombi. Mungu hata akiona hitaji na sisi hatusemi kitu, tunaliangalia tu, tunanugunika, tunalia na hatufanyi kitu, hatashughulika. Lakini kukiwa na waombezi, waona hili ni hitaji ambalo linamhitaji Mungu, waanze kumuita, Mungu atashuka, ataachilia nguvu zake na atafanya kazi. Mungu huwa anafanya kazi na watumishi ambao wanaomba, na hao ndio wanafanya mipango ya Mungu ikaweze kutimia. Wakati Danieli aliweza kujua ya kwamba wakati wa wana wa Israeli kukaa katika utumwa uliisha, ndipo Daniel akaingia katika maombi ya kuomba na kufunga kwa siku 21. Na wakati alikuwa anaomba, Mungu aliweza kutumana, akaletewa majibu na akaweza kupata wisdom and understanding, maana ndio alikuwa anatafuta mbele za Bwana. Nasi wakati tunaona hitaji fulani linahitajika, tunapaswa kuwa watu ambao wa kuenda kwa magoti kumtafuta Bwana kwa kuomba na kufunga, ili aweze kutupatia ufahamu. Anaweza tupatie ufahamu tujue vile tutaomba, ama atupe ufahamu wa vile tunaweza fanya na mapenzi yake na mipango yake Mungu ikaweze kukamilika. Mungu ametuaminia kazi yake, wewe na mimi. Wakati mwingi waombezi huwa wanajidharau. Unaona labda kazi yako si kubwa sana, sababu hata kanisani haitambuliki, hawaonekani, hawako kwa madhabahu, wengine wako kule nyuma, lakini kazi ya waombezi ni kazi kubwa sana. Kazi kubwa sana ambayo inafanya nguvu za Mungu zikaweze kufanya kazi katika dunia na katika kanisa lake na katika jamii. Kuna hadithi ya mama mmoja, alikuwa mzee. Alikuwa anakuja katika kanisa, anakaa tu kule nyuma, anakaa pale nyuma kisha anatoka. Lile kanisa lake halikujua, mchungaji na washirika wote hawakujua kazi ya yule mama. Najua sana sana tukiona mtu amezeeka, tunaona kama amemaliza kazi, ile imebaki tu ni kukaa kaa tu hivi kisha apumzike. Yule mama alikuja kujulikana umuhimu wake wakati alikufa. Pastor akaanza kuona kanisa haliendelei sawa, mambo hayako sawa. Maombi ya kuomba na kufunga, kuna mambo matatu inaifanya iwe muhimu. Fasting is important in prayer because of three things. Mambo matatu ambayo tutaangalia. Jambo la kwanza, fasting reminds us of our humanity. Fasting reminds us of our humanity. Wakati unafunga na kutafuta uso wa Bwana, jambo hilo linakukumbusha ya kwamba wewe ni mwanadamu. Na ni vizuri kila wakati unakaa ukijikumbusha hivyo ya kwamba mimi ni mwanadamu na Mungu ni Mungu. Maana hivyo ndivyo ilivyo. Hakuna wakati tutatoshana na Mungu katika maisha haya na yale yatakuja. Mungu atabaki kuwa Mungu. Akili zake hazichunguziki. Mipango yake tusipokaribia yeye tujue mipango yake vile iko, hatutawahi jua. Tutakuwa tunaona mambo yanafanyika, tunastuka, tunakwazwa na Mungu, tunalalamika, na ni kwa sababu sisi ni wanadamu na yeye ni Mungu. Ezekieli katika wakati aliona vision ya bonde lenye mifupa imekauka, I think ni Ezekiel 37, wakati aliulizwa na Mungu, hii mifupa inaweza ishi tena? Alisema, Mungu ni wewe unajua. Ufahamu wetu na akili zetu ni zimepungua, ziko na upungufu mwingi sana. Lakini wakati tunamwendea Mungu, unapata Mungu anaweza tupa ufahamu, anaweza tupa nguvu kulingana na vile ambavyo inampendeza, ili akaweze kuonyesha uwezo wake na nguvu zake. Number 2, fasting humbles us. Fasting humbles us. Wakati tunajinyima chakula na tunafunga, unapata kuna kunyenyekezwa fulani. Unasikia hauna kiburi, uko chini, kwa sababu kuna Self denial ambayo iko involved. Unasikia kama vile unasikia mwili wako ni dhaifu, hivyo ndivyo tu hata huwezi kupata nafasi ya kupatwa na kiburi. Ni ya muhimu sana kama unataka kutumiwa na Mungu uwe mtu mwenye unyenyekevu, a humble man or woman. Lazima tuwe watu ambao tutajinyenyekeza mbele za Mungu. Wakati tunanyenyekea mbele za Mungu, Mungu naye huja anatuinua. Na hayo ni mapenzi yake ya kwamba tunyenyekee na yeye akaweze kutuinua. Hauwezi kutumiwa na Mungu kufanya ishara na miujiza kama wewe wa kiburi, unajipiga kifua, unasema mimi sasa nimetoka hiki kiwango cha chini niko huku juu. Utapata ya kwamba Mungu ataachana tu na wewe, kwa sababu Mungu huwa anatutumia kwa sababu ya utukufu wake. Number 3, fasting is a sign of our desire. Wakati unajinyima chakula na kunywa, hiyo ni ishara tosha ya kwamba kuna shauku fulani iko katika maisha yako. Kuna watu hata wakikaa tu hapa kanisani, tushinde hapa tukitangaza, tunaomba, tunafunga, hawatawahi, hawana shauku, hakuna kitu wanataka kuona kikifanyika. Wanaona mambo yote yako sawa, maisha yao yako sawa, kazi zao ziko sawa, jamii zao ziko sawa, wamepumbazwa, wanaona wako sawa, hawatafunga. Lakini wale wataitikia huu mwito ni watu ambao wanaonyesha kwamba kuna shauku fulani iko katika maisha yao. Wanasema yes, kama vile tumeambiwa mwaka huu ni wa higher levels, mimi nataka kuinuka. Ujue kuinuka ikujagi tu hivi hivi, eti kwa sababu umesikia ni mwaka wa kuinuliwa utainuka automatically. Hapana, ni lazima kuwe na cooperation, lazima ucooperate na Mungu, lazima vile unafunzwa na mtumishi wa Bwana utii hivyo, utende hivyo, na utapata ya kwamba utaweza kuinuliwa. Wewe umefunga na umeomba kwa sababu kuna desire fulani katika maisha yako na unataka kuinuka kiwango kingine. Mtumishi wa Mungu David Yonggi Cho, wakati alikuwa mchungaji wa kanisa ambalo kwa wakati ule, sijui kama saa hii bado kanisa hilo la Korea bado ndilo kubwa sana katika dunia, alikuwa na mazoea haya ya kupenda kuomba na kufunga. Na inasemekana yeye pamoja na staff wake hawakuwa wanazoea sana kufanyia watu counseling. Mtu anakuja na shida serious, unakaa chini unaanza kuongea na yeye. Hapana, wao walizoea unakuja kwao unawaambia shida yako. Walikuwa wanakuambia hivi, ende utafute Bwana kwa kuomba na kufunga kwa siku 3. Na ukienda kwa maombi na kufunga hizo siku 3 tena urudi na lile jambo halijapata suluhisho ama ile shida yako haijatatuliwa, badala ya kukusaidia tena wanakuambia rudi tena kwa maombi, uende siku 5, unaenda ukiongezewa hivyo hivyo. Hiyo ikikuja hapa watu wengine watakasirika sana. Unajua watu wengine wanakujaga kutafuta counseling ili wasaidiwe hapo tu pa. Akuje tu aseme niko na hii shida na hii shida, na anafikiria ati wewe utamfanyia counseling na kesho upatikane suluhisho. Wapendwa, tujifunze kutafuta uso wa Mungu kwa kuomba na kufunga. Hao walikuwa wanafanya hivyo, unaambiwa siku 7 bado hakuna suluhisho, enda tena siku 14. Hivyo hivyo mpaka wakati mtu hatarudi na hiyo shida tena. Na ninaona hiyo ni nidhamu nzuri sana na kufanya watu wakomae. Hati usikuwe tu ni kulialia, unaona kama mwanadamu ndiye ako na suluhisho lako. Suluhisho letu liko na Mungu. Yeye ndiye ako na jawabu la kila jambo. Wakati mwingine unaweza kuja kwa mchungaji kumwambia ile shida umepitia, nasikia hii hata sijawahi sikia mahali, sijawahi sikia, sijawahi experience, na ako tu blank, nashindwa sasa huyu nitamsaidia aje? Kwa hivyo kuambiwa ukaombe ni jambo nzuri sana, kwa sababu mwenye unaenda kuomba ako na suluhisho la shida hiyo na anajua mambo yote, hata anajua cause ya hiyo shida yako. Najua shida zingine kuna kile kimesababisha zikaweza kuja katika maisha yako. Sasa wakati unaenda kwa Mungu, Mungu atakusaidia labda uweze kuovercome hiyo shida na ukaweze kupata ushindi katika ile hali, ama atakupatia wisdom ya vile utahandle hilo jambo. Ama inaweza kuwa mambo mengine ni Mungu huwa anaachilia. Najua tumezoea wakati mwingi tukiwa na changamoto nyingi tunadhani mambo yote ni shetani, tunakemea shetani. Saa zingine Mungu huwa anaachilia mambo mazito yanatupata.
Kwa sababu ako na jambo anataka kutufunza. Kuna hali zingine anatupitisha, si atumalize, anatupitishia katika hizo shida ili siku nyingine tutakuwa wa msaada mkubwa sana kwa mtu mwingine. Mwenye amepitia hapo utamshika mkono, mwambie hata mimi kuna kipindi nilipitia katika jambo hili, nilifanya 1 2 3, na unapata huyo mtu anakuwa msaada sana. Kumbuka watu kama kina Ibrahimu. Ibrahimu Mungu amemuita na mwito mkuu sana, na amemwambia ya kwamba atambariki, na kupitia kwake dunia yote, mataifa yote ya ulimwengu yatabarikiwa kupitia kwake. Lakini hii baraka haikuja hivi hivi, ilibidi agoje muda mrefu, si mfupi, miaka 25 ili Isaac mtoto wa ahadi aweze kuja. So wakati mwingine Mungu anatupitishia hali kwa sababu ya kusudi lake na mambo fulani anataka kudeal nayo katika maisha yetu. So ni vizuri saa zingine tunaenda mbele za Bwana, tunatafuta uso wake, na kama hajajibu, maana sana sana tunapataga shida sana wakati Mungu hajibu. Maana vile tumeumbwa si tunatakaga mambo instant. Kama ninaomba nipate mtoto, nataka Mungu aniambie jioni ya leo utaconceive. Na ujue sasa hiyo ni desire yako, si ya Mungu. Kuna vile Mungu anaona. So ukiona Mungu amenyamaza na hakuna ishara inafanyika, unasikia uko chini sana. Wengine huwa wanaacha hata kuomba, wengine wanainuka zaidi, wanaacha kuomba, wanaacha hata kuja kanisa, wanakaa tu hivi, wako down. Na ukiwauliza shida yao ni gani, watasema niliomba Mungu, mbona Mungu hakunijibu? Wapendwa, Mungu ni Mungu. Hata asipojibu, kaa tu hapo, endelea kuomba. Maana ni kumaanisha bado anataka uzidi kumtafuta ili akupe neema, ama ili aweze kushuka akushindanie katika hiyo hali unapitia. Number 2, fasting humbles us. Tunapofunga tunapata kuwa watu wanyenyekevu na tunajifunza kumtegemea Mungu. Wanadamu si sana sana wanapendaga kuwa dependent, ya kwamba ati sasa mimi mahali niko ni kumtegemea tu Mungu. Hapana. Huwa tunapenda kufanya tu vitu vitu kuona kama tunajisaidia. No wonder watu wakaja na msaada wa kusema Mungu huwa anasaidia anayejisaidia, na wanasemaga ni Bible. Hata wewe labda umewahi sema neno la Mungu linasema Mungu anasaidiaga yule anayejisaidia. Ukweli ni kwamba mimi sijaiona mahali hapo kwa Bible. Kama wewe umeona ni sawa, endelea kusema. Lakini kama hujaona usisemage. Ni vizuri tufanye ya kwamba Mungu ndiye atakuwa our first resort. Ukiwa na shida, kimbilia kwake kwanza ili aweze kukusaidia. Na msaada wake nikasema ya kwamba saa zingine anakudirect tu, na mahali ungeumia muda mrefu unapata suluhisho kwa haraka. Wakati tunajinyima tunaweza kupata kunyenyekea mbele za Bwana. Number 3, fasting is a sign of our desire. Tunapofunga inakuwa ni ishara ya shauku la mioyo yetu. Tunataka kumuonyesha ya kwamba Mungu yeye ni wa muhimu sana kuliko chakula na kuliko mambo mengine yote. Tuko na passion kuona mapenzi ya Mungu yakitimia kuliko jambo lingine lolote lile. Kwa wakati huu tunapomalizia wiki hii yetu, sababu Friday huwa ni siku ya mwisho, nataka uinuke kwa miguu yako. Kuna mafunzo mengi tumefunzwa, mtumishi wa Bwana alitufunza siku 3, nami nimekuwa nanyi siku 2. Nataka tuweze kuinuka kwa miguu, tumwambie Bwana tunahitaji nguvu zake, tunahitaji neema yake. Haleluya. Oh, shekayando robo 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 zaya. Tunakuhitaji Bwana wa majeshi, tunakuhitaji katika maisha yetu ya kawaida, tunakuhitaji katika huduma zetu, tunakuhitaji katika jamii zetu. Tunakiri Bwana na kusema ya kwamba hatuwezi bila wewe. We need more of you, Lord. We need more grace. We need more favor. We need more breakthrough. King of glory, have your way in our lives, oh Lord. In the mighty name of the Lord Jesus Christ. Reka makashenderebo, rika makayanderebo shokotoko robo robo zaya, rika makayando shekerebo robo robo zaya. Tunakuhitaji Bwana kuliko vitu zote ziko katika hii dunia, kuliko pesa, kuliko mali, kuliko utajiri na vitu zote ambazo watu wanazidhamini katika hii dunia. We need more grace. We need your anointing. We need your favor. We need your wisdom, King of glory.
Have your way in our lives, oh God, in the mighty name of the Lord Jesus Christ. Shakayanto roko shekete kerebobobo rima shakayando roko sheketa rikayanto robo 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 zekayande rebo robo robo zaya roko shande ribakanto roko shakayando rima sheketeka rabarabarabarabozaya roko shokote rama sheketa rika shanta rama kanto roko shente rebekaya rabashanda roko shondo robo shaka rabaraborobozaya. Wewe ni msaada wetu, wewe ni ngome letu, wewe ni kimbilio letu. Tunazidi kuhitaji nguvu zako zaidi. Tusaidie Bwana, tukazidi kukupenda, tukazidi kukukaribia katika jina la Yesu Kristo. Tunasema ni asante. Umekuwa nasi siku hizi 5 katika mikutano hii. Tunasema upokee sifa. Asante kwa kutupea hii nafasi. Kuna wengine wako nchi ambazo hawana freedom of worship, hawana muda wa kuenda katika nyumbani mwako wa kuabudu. Wengine Bwana wanateswa, lakini sisi umetupa nafasi hii, umetupa neema hii, umetupa shauku ya kutafuta uso wako. Tunasema upokee sifa na shukurani, pokea utukufu mfalme wa majeshi, uinuliwe na uhimidiwe. Asante kwa neno lako ambalo Bwana umekuwa ukitunenea nalo Jehova. Acha lipate kufanya kazi katika maisha yetu, kama vile tunazidi kuomba, uzidi kutuwezesha tuwe watiifu, uzidi kutuwezesha tuwe waaminifu, ili Bwana maisha yetu yakazidi kubadilishwa na nguvu zako, ili utukufu wako ukazidi kuonekana katika jina la Yesu. Tunakupenda Yesu, tunakutukuza, tunasema upokee sifa na shukurani, maana hakuna mwingine kama wewe. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen, amen. Tumshangilie Bwana kwa makofi.